Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, tunakwenda katika kipindi chetu cha visa vyenye mazingatio, qasasun rawaha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam au 60 qissa rawaha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam was-sahabatu al-kiram wa fiha naw'un min al-ibar. Visa 60 alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni zaidi ya 60 na tutaendelea kuvitaja insha Allah. Ni visa ambavyo Mtume mwenyewe kavisimulia na masahaba wakavisimulia. Kwa nini tunakuwa mara nyingi tunakumbushana kuhusu visa? Wanasema, nimemrejea mwanachuoni huyu anaitwa Hamid Muhammad ibn Hamid Abdul Wahhab katika kitabu chake Tab'atul Ula kinachoitwa 60 Qissa Rawaha Nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Chapa niliyonayo ni chapa ya kwanza mwaka 1423 Hijiria, sawa na mwaka 2002. Katika hichi kitabu ukurasa wa 5 akasema, fa inna mimma la shakka fihi, hakika katika mambo ambayo hayana wasiwasi, anna alqasasa, hakika ya visa, walhikayati, na hekaya mbalimbali, wariwayati, na simulizi mbalimbali, laha ma laha min atharin fi nufusi samiina au alqariin, visa simulizi huwa vina athari na mazingatio katika nafsi za wale ambao wanaosikia ama wanaosoma. Akasema fannafsu tanjadhibu lilqissa, nafsi ya mwanadamu huwa inavutika, inashawishika, inahamasika kuhusu kisa inachosimuliwa au inachokisoma, la siyaman, ni pale tu idha tawaffarat fiha, itakapokuwa katika hicho kisa imetimia anasiru najahiha, vigezo vya kukifanya kile kisa kuwa ni sahihi. Akasema walilqasasi hadafun samun ala wa huwa alibra, visa vina lengo maalum. Walilqasasi ibra, visa vina mazingatio, vina lengo maalum. Samin ala wa huwa alibra walidha, ni mazingatio na mawaidha. Akasema faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimulie visa vya watu wema waliopita, watu wabaya waliopita, ili wapate mazingatio. Ni sura ya 7 aya 176. Na katika surati Yusuf Allah akasema aya 111, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara, Hakika katika visa vilivyosimuliwa katika Surat Yusuf yaliyotokea kati yake na ndugu zake, baba yao mmoja tofauti mama yao, kuna mazingatio kwa wale wenye akili. Allah akasema ma kana hadithan yuftara, yani ma kana alqasasu hadithan yuftara, hivyo visa vilivyosimuliwa katika Qur'an sio vya kuzua au vya kutengenezwa, ni vya kweli. Sasa hapa kuna kisa ambacho tunakirejea hapa, mtazamaji wa Kishki TV. Baada ya kusikiliza kisa hiki, naomba mimi na wewe na mwingineo, mwanamume na mwanamke, vijana wa kiume na vijana wa kike, matajiri wa kiume na matajiri wa kike, tuweze kushindana, kila mmoja afanye kulingana anavyoweza. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa fi dhalika, katika mambo yaliyoelezwa na Allah ya khairat, ya kupata radhi zake Allah, kupata rehma zake Allah, washindane wenye kushindana. Wewe unafanya kheri hii na mwenzako anafanya kheri hii, na usije ukasema kwa nini mimi nafanya hii na yeye anafanya hivi. Hapana. Falyatanafasil mutanafisun fi turuqil khair, fi turuqil istithmar, fi mayadini alkhairat, fi mayadini alistithmar. Fastathmiru ayuha almustathmirun fi dari alakhirah, wekezeni enyi wawekezaji katika nyumba ya maisha ya akhera, pepo hiyo. Sasa Mtume amepata kuwasimulia masahaba kisa ambacho na mimi nitakuwa ninakisimulia. Inawezekana tumekisimulia au hakijasimuliwa, lakini ndio kawaida katika Qur'an. Wakati mwingine kuna baadhi ya aya katika Qur'an huwa zinajirejea. Akhraja al-Imam Muslim rahimahullah an-Naisaburi fi sahihihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala baina rajulun bifalatin min al-ardi. Siku moja Abu Hurairah anasema Mtume alikuwa anawasimulia, siku moja mtu yupo katika ardhi, katika shamba, yupo shambani analima. Fasamia sautan fi sahabatin, akasikia sauti ya binadamu, sauti ya mtu inatoka mawinguni, inatoka mbinguni. Sauti ya mtu, yeye yuko shamba, akasikia sauti ya mtu inatoka. Isqi hadiqata fulanin, wewe wingu nenda kanyeshe mvua katika shamba la fulani. Katajwa jina. Yule bwana aliposikia ile sauti akaliangalia lile wingu, fatanaha dhalika sahab, lile wingu likasogea pale lilipokuwa. Faafragha maahu fi harra, likamwaga mvua, mvua ikanyesha katika lile shamba. Harra al-ardu dhata hijarati su, harra ni ardhi ambayo ina mawe meusi. Sasa mvua ikanyesha pale palipokuwa pana shamba, ikanyesha pale. Subhanallah. Fa idha ghafla, yule bwana bado anaangalia lile tukio, sharjatun, akaona maji, mfereji wa maji, yani masilul ma, akaona maji. Sharja min tilka sharaj, katika ile mifereji ya maji. Qad istawabat dhalika almaa kulla, akaona maji yameshaenea katika shamba lote. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yule bwana fatatabaa almaa, akayafuatilia yale maji yanakokwenda. Mvua imenyesha, akayafuatilia yale maji yanakwenda mpaka wapi.
Fa idha ghafla rajulun qaimun fi hadiqati, akamkuta kuna mtu amesimama kwenye shamba lake, ndani ya shamba lake. Yuhawilu lmaa bimishatihi, anayageuza, anayaelekeza maji kwa kutumia jembe lake. Yani maji yanashuka, anaweka jembe hivi. Unajua maji kila yanaposhuka ukielekeza yanakwenda kule unakokuwa unawekea mfereji. Faqala lahu, huyu bwana aliyesikia ile sauti na aliyoliona lile wingu lililoambiwa nenda kanyeshe mvua katika shamba la fulani, na akamkuta yule mtu anaelekeza yale maji na mvua inanyesha. Faqala lahu, akamuuliza, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, masmuka, unaitwa nani? Anataka asikie. Qala, akamjibu, fulanun, mimi naitwa fulani, jina langu ni fulani. Lilismi alladhi samia fi sahaba, jina lile lile alilolisikia kutoka mawinguni. Lile lile wingu liliambiwa nenda kanyeshe mvua katika shamba la fulani, jina lile lile. Faqala lahu, yule bwana akamuuliza tena, yule bwana aliulizwa jina akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, lima tasalni an ismi, mbona unaniuliza jina langu, mimi mwenyewe sikujui. Yule bwana aliyeuliza jina akamjibu, inni sami'tu sautan fi sahabi alladhi hadha mauhu, mimi nimesikia sauti ya binadamu kutoka mbinguni ambayo ndiyo wingu lenyewe, maji yenyewe ndiyo haya. Yaqulu, ile sauti imesema, isqi hadiqata fulan, nenda kanyesha katika shamba la fulan. Lismika, ndio jina lako hilo hilo ulilolisikia kutoka mbinguni, ndio hilo hilo, na maji yamekuja hapa hapa. Fama tasnau fiha, mwenzangu nipe siri. Mpaka imefikia hatua wingu linapewa amri kutoka mbinguni, inakuja kunyesha. Unafanya nini wewe? Kheri gani unaifanya? Qala, ile maana akaambia, amma idha qulta hadha, kama unataka kuyajua haya, fa inni andhuru ila ma yakhruju minha, mimi huwa natoa kile ninachokivuna katika hili shamba. Fa atasaddaqu bithuluthihi, natoa sadaka ya theluthi ya mazao yangu. Wa akulu ana wa iyalin thuluthan, na yaliyobakia katika mapato ninauza nakuta theluthi na familia yangu, mahitaji yangu ya nyumbani. Wa aruddu fiha thuluthahu, kisha ninabakisha theluthi kuendeleza kilimo changu. Maana yake ni kwamba mimi ninatoa sadaka kila ninapovuna. Rawahu Muslim, hadithi 2984. Hapa tunapata fundisho gani? Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko. Tunapata fundisho kwanza, nini maana ya alfalatu? Alfalatu almafaza, hadiqa alqit'atu min an-nakhil, ni kipande cha ardhi ya mitende. Wa yutlaqu ala al-ardi dhati ash-shajar, na huwa vile vile inaweza ikaitwa jina, yani ardhi ambayo yenye miti inaitwa hadiqa. Hapa tunapata fundisho gani ndugu zangu Waislamu wenzangu? Tunapata fundisho gani? Kwanza, fadlu sadaqa ala almuhtajin, fadhila ya kutoa sadaka, kuwasaidia wale ambao wanahitaji sadaka. Wale ambao wanahitaji sadaka tuwasaidie ndugu zangu, tunapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapowasaidia wenzako unakuwa unawafanyia wepesi na wao katika maisha yao. Kwa hiyo tunapata fundisho kwamba tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni fundisho la kwanza. Kwa hiyo tufanye biashara, tunapofanya biashara tutoe sadaka.
Sadaqa. Mtume anasema dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. Wallahi, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi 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 wallahi, sadaqa ni dawa kwa wagonjwa, lakini kwa sharti uwe na yaqin na iman, siwe unatoa kwa kujaribu. Hapana, kwamba shekhe nimemsikia anasema hivi ngoja nijibu. Hapana, uwe na yaqini na iman, na unamwambia ya Rabbi, naitoa sadaka hii nauguliwa kwa baraka, ama naumwa mwenyewe kwa baraka ya sadaka hii, kama nitakavyokuwa nimemsaidia mwenzangu katika shida zake, basi nakuomba sadaka hii iwe ni dawa kwa ugonjwa kadhaa ama kwa mgonjwa fulani. Fundisho la pili, al-ihsanu ila almasakin wa abnai sabil. Tunafundishwa Waislamu kuwafanyia ihsan wema maskini na wale wasafiri ambao wameharibikiwa safari, ambao umepata nao taarifa, ama imetokea kuna mtu kakwambia kuna mwenzetu ana jambo anahitaji safari, anahitaji kwenda kusoma, kuna kijana anahitaji kwenda kusoma, labda kuna nani anahitaji, au kuna mwenzetu ana jambo fulani lakini amepungukiwa, wewe unafanya ile kumwongezea. Naomba namba yake ya simu bana, ndio bana fulani, ndio sawa bana, nimepata taarifa yako, katika namba yako hii jina linatoka nani fulani, sawa bana, na mimi utapata mchango wangu. Allah akufanyie wepesi katika safari yako, usisahau kwa dua, unamtumia kwa wakala. Fundisho la tatu, fadlu aklu linsan min kasbi yadihi, fadhila za mtu kula kile alichokifanyia kazi kwa jasho lake. Unafanya biashara, unatoa sadaka, kile kinachopatikana unaendeleza biashara yako, na kinachopatikana unatoa sadaka, na kinachopatikana familia yako wanakula vizuri, wanakula vizuri, vyakula vya halali, wanakunywa vinywaji vya halali, wanalala sehemu nzuri ambayo wanafurahi, wanaburudika, inawaongezea afya ya kimwili. Fundisho la nne, fadlu linfaq ala alahli waliyal. Fundisho la nne, tunapata fundisho kwamba tunapata thawabu tunapokuwa tunawalisha familia. Katika kuwalisha familia kuna thawabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi anayesimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'dhamuha ajra alladhi anfaqtahu ala ahlika. Rawahu Muslim fi kitabi zaka, babu fadlu nafaqa ala aliyali walmamluk, hadithi ya 995. Mtume anasema pesa utakayoitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika mambo ya khairati, kujenga misikiti, kujenga visima, kusaidia madrasa, kuwasaidia maimamu, kuendesha maisha yao maimamu, walimu wa Qur'an, ukaitoa katika njia hiyo. Wa dinaru anfaqtahu fi raqaba, na pesa utakayoitoa, umesikia pahala pana mtumwa, kuna mtu ni mtumwa na hawezi kutoka pale mpaka anunuliwe, mnajikusanya wawili watatu, ama wewe wenyewe unatoa mpaka anatoka katika utumwa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na dinari utakayoitoa kwa ajili ya kuwasaidia maskini, yani pesa. Wa dinaru anfaqtahu ala ahlika, na pesa utakayoitoa kuwalisha familia yako. Adhamuha ajra, yenye fadhila kubwa, yenye thawabu nyingi. Alladhi anfaqtahu ala ahlika, ni ile pesa unaitoa kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo tunafundishwa wanafamilia, wale viongozi wa familia, tuhakikishe familia zetu wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanavaa nguo nzuri ambazo zinaendana na maadili ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam Hadithi inasimuliwa na Abu Abdurrahman au Abu Abdullah, jina lake ni Thauban ibn Bujdud. Thauban ibn Bujdud maula Rasulillah. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, afdalu dinarin yunfiquhu rajulu, pesa yenye thawabu nyingi iliyo bora anaitoa mtu, dinarun yunfiqu ala iyalihi, ni ile anaitoa kwa ajili ya familia yake. Wa dinaru yunfiqu ala dabatihi fi sabilillah, na pesa anaitoa kwa ajili ya mnyama wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku hizi hakuna wanyama, kuna magari, kuna bodaboda, kuna bajaji, sijui kuna nini, kuna ndege, kuna treni. Yani unatoa pesa yako wewe, pesa yako unaitoa kwa ajili ya kuwasafirisha watu au kumsafirisha mtu aende mkoa fulani, mkoa fulani, anakwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema wa dinarun yunfiqu ala ashabihi fi sabilillah, na pesa ambayo mtu anaitoa kwa wenzake. Labda umepata taarifa kuna shekhe au kuna mwalimu wa madrasa anataka kusafiri, anakwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, anakwenda ana khutba ya Ijumaa, sijui ana darsa, wewe umepata taarifa unamsaidia, ni thawabu nyingi sana ukilinganisha na ile thawabu za kuipa familia. Rawahu Muslim fi kitabi zaka, babu fadlu nafaqa ala aliyal wal mamluk. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba jamani, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Huyu bwana anapata baraka katika shamba lake, na ndiyo maana utakuta frame ziko pamoja, unamkuta mtu wateja wamejazana kwenye frame fulani, lakini biashara ile ile, sifa zile zile za biashara, sawa, mjini pale pale, lakini watu wanakwenda sana kule. Unaweza kusema yule bwana anawanga, watu wa Kigoma wanasema yule bwana Msambizi ana makabwitunge, huku pwani wanasema yule bwana ana mandondocha. Hapana, ana siri yake. Ha? Halaka sirru bainaka wa baina Allah. Wewe Muislam, je, unalo jambo la siri kati yako na Mungu? Sadaqa, sadaqa, sadaqa. Sasa inapotokea shekhe anazungumzia habari ya sadaka msikitini, yani watu wanahisi kwamba shekhe ndio anaomba sadaka apewe. Hapana, peponi utakwenda wewe kwa kheri zako wewe. Shekhe atakwenda peponi kwa kheri zake yeye, lakini sadaqa, sadaqa. Hapa fundisho lingine, ithbatu karamatul awliya bitaskhiri lkainati lahum. Hapa inathibiti karama kwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Allah anawadhalilishia viumbe ambavyo haviwezi kuongea, sauti inatoka tu, wewe wingu nenda kanyeshe mvua pale. Sasa wanatokea malaika, wanakuja wateja, wale malaika wanazunguka, wale wateja wanazunguka katika biashara, wanafika pahala wateja zaidi ya 6 7 wamejazana dukani, na hata kama wanakuta kuna msongamano hawaondoki pale mpaka wahudumiwe. Lakini wewe hakuna wateja. Lesh, why? Because ana siri baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Fundisho la sita tunalolipata katika hadithi hii, fadilatu ziraa walfallaha, fadhila ya kilimo, yani fadhila ya ukulima na kilimo. Wa annaha min atyabil makasib wa afdaliha, kwamba Uislamu unatuonyesha wazi wazi kwamba ukulima na kilimo ni miongoni mwa kazi ambazo Uislamu unazihamasisha kufanyika. Kwa hiyo wakulima, hongereni sana, endeleeni kupambana wakulima huko mliko, wakulima wa mihogo, pamba, korosho, nazi, matikiti, ndizi, mchicha, viazi, sijui vitu gani, endeleeni, isipokuwa bangi na mirungi marufuku na sigara, hiyo ni haramu, hiyo ni haramu. Haya, fundisho la saba, as-sahabu ma'murun yusayiruhu Allahu azza wa jalla haythu yasha wa anna lahu malaika mukallafina biha, mukallafina bihi. Haya mawingu haya tunayaona juu yameamrishwa na Mwenyezi Mungu, yanakwenda yanakotakiwa kwenda na Mwenyezi Mungu, haithu yasha. Mungu analiamrisha wingu liende anakotaka Allah. Na haya mawingu, anna lahu malaika, haya mawingu yamekabidhiwa malaika mukallafina biha, ambao wao malaika hawa ndio wasimamizi wa haya mawingu. Hayaendi eti kwa sayansi, Hapana, yanakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fundisho la nane, yuhibbu Allahu al-abda al-muttazina fi umurihi wa tasarrufatihi, Mwenyezi Mungu anampenda mja wake aliyejipanga katika mambo yake. Sawa, amejipanga katika mambo yake. Hii sehemu familia yangu, hii sehemu ni sadaka, hii sehemu ya kuendeleza kazi zangu. Alladhi yu'ti kulla dhi haqqin haqqa, ambaye anampa kila mtu mwenye haki haki yake. Fundisho la tisa, almu'minu min albashar, mu'mini muislam, mwanamume mwanamke, ni miongoni mwa binadamu. Qad yasma'u sauta almalaika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Allah anaweza akampa nafasi akampa neema akasikia sauti ya malaika. Waislamu wenzangu, tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kwa hapa panatosha mpaka leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kipindi chetu cha Visa na Mazingatio sehemu ya 50 mpaka tutakapokutana tena insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.